Hili jambo ni kweli. Unajua mimi bahati nzuri sana nimeshiriki sana kusaidia eneo hili kwenye mihadhara mingi na mikutano, na nimejenga uwezo wanafunzi hawa vyuoni, na ndio maana tuna kitu kinaitwa VSI, Vijana Simama Imara, umeelewa, kwenye ngazi za vyuo vikuu na vyuo vya kati. Wanafunzi wengi kwenye mikutano, hata walimu nimekuwa nikiwaita hata Dean of Students, wamekuwa wakieleza bayana, au walimu wa nidhamu wale kwenye shule za sekondari na primary kwamba pengine inawezekana wanafunzi hawa wanajirengesha. Pengine ndio sentence alitaka kuitumia kwamba wapo wanafunzi wanaojirengesha kwa wahadhiri wao, walimu wao, wanatengeneza mazingira kwa sababu ya udhaifu wao na kadhalika. Ni kweli tatizo hilo lipo, lakini tunachokizungumza hapa ni ile mwalimu anaweza kukataa kwa sababu ile kuomba rushwa ya ngono, yani kutengeneza mazingira na ukarespond sawa. Sasa tunaangalia masuala ya maadili ya kazi. Sasa hapo tunahama huku, tunaanza kuangalia kwanza maadili ya kazi anakuambia nini kama mwalimu. Kwanza kuna chuo, shule yoyote ambayo inasema mwanafunzi akitengeneza mazingira haya mtengenezee mazingira ya ukatili kwa namna moja ama nyingine? Haipo. Umeelewa vizuri? Kwa kwanza tuangalie maadili ya kazi yako yanakuambia nini.